Sheikh Samiri, wewe nakuweza rafiki yangu. Yaani mimi hamu yangu sana hii sunna ikikudhihirikia machoni sasa hivi niijue. Siku moja nilimwambia mtu mimi, Sheikh, unatakiwa uwe mtu wa sunna. Mtu mmoja tumuuza alkasusi na nini, lakini na yeye kuna msikiti atoa, nikamwambia mimi na wewe anayefanya sunna nani? Wewe unatoa mawaidha wakati hujui, mimi najua. Kula hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Kwa hiyo anayefanya kazi ya dawa hajui anafanya bidaa. Wewe hujui kusoma muuza alqasus, unatoa mawaidha ya nini? Si ndio bidaa yenyewe? Yaani nilimjibu kishikaji shikaji, wakati mwingine maneno yatakuwa yaendane na mtu. Tulielewana. Sasa nikuombe hii sunna, sunna hasa ni nini? Lau samahta min fadluka. Kaguna akasikia min fadluka, min nyingine zinarifaisha.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Sahiba wangu Sheikh Muharram Mziwanda ameniamuru nizungumze sunna, lakini pia alitaja hapa kuhusu Mtume Muhammad kwamba je, anatakiwa atangazwe asitangazwe? Gusie kidogo japo hajaniruhusu kwamba pia mtume atakiwa atangazwe, sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe pia amemtangaza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Aya hii inamtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ametujilia na ikitaja na sifa zake. Kwa kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufuata manhaji ya Qur'ani. Qur'ani imemtangaza Mtume. Ama sunna ni kalima ambalo hutumiwa kwa maana mbalimbali. Sunna ni neno lenye itlaki ya kilugha ambayo maana yake ni at-tariqatu wal aada. Sunnatullahi fil ladhina khalu min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Pale sunna imetumika kwa maana ya at-tariqa wal aada. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajid. Hapa pia sunna imetumika kwa maana ya kilugha, yani kitasbihi fanya fujo, imetumika kwa maana ya nini? Ya kilugha. Kwa nini? Tutaona hapo mbele kidogo. Sunna pia vile vile iko ya kifiqhi. Sunna kwa maana ya kifiqhi ni muradifu wa neno nadbu au mandubu, ambayo mandubu ni nini? Ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Lakini huyu fa'iluhu, yani jambo ambalo anapata malipo mwenye kulitenda, lakini haadhibiwi mwenye kuliwacha. Huyo anayelitenda ni kwa sharti awe analifanya imtithala, kwa kufuata amri. Kwa hiyo sunna kifiqhi ni jambo ambalo anapata malipo yule anayelitenda na hapati mateso, hapati dhambi, maana yule mwenye kuliwacha. Tutazungumza kwa iktisari kutokana na huu muda, na ilitakiwa tutaje na maraji na nini na adila, lakini twende haraka haraka kwa sababu ya muda. Hiyo ni maana ngapi ya sunna? Ya pili. Maana ya tatu ya sunna ni maana ya kiistilahi ya muhadithin, ambayo vile vile wanaitumia usuliyin, ambayo sunna ni mambo manne: ni neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Takriri, lile alilolituza Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo limefanywa mbele yake na asilikataze. Hakulifundisha yeye, hakuliamuru yeye, lakini limefanywa wakati wake na habari zikamfikia, au limefanywa mbele yake na akashuhudia likifanywa, asikataze, au akamwahidi, akambashiria malipo makubwa yule mwenye kulitenda. Aina ya tatu ya sunna ya Mtume. Aina ya nne ni sifa. Sahaba akitaja sifa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, ni sunna ambayo hii ni muradifu wa hadithi, ni muradifu wa habari, na kuna wengine wanasema pia ni muradifu wa athari. Wengine wanasema athari ni ile ambayo inanasibishwa na asiye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa ni sahaba, akiwa ni tabi'i au mwingine wasiokuwa hao. Hizi ni namna tatu za sunna ambazo huwa zikaleta mkanganyiko mkubwa katika jamii. Zinaleta nini? Ukisikia watu wanakataza baadhi ya mambo na kuyaita bid'a, lakini ni kwa kutofahamu nini maana ya sunna. Tukirejea kwenye ile sunna ya kwanza ambayo tumesema kwamba ni sunna ya kilugha, tuangalie hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin addu alaiha bin nawajid. Nimesema kwamba sunna iliyotajwa katika hadithi hii ni sunna ya kilugha. Kwa nini ni sunna ya kilugha? Kwa dalili ya wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin. Ina maana hii sio ile sunna ya kifiqhi, kwa sababu sunna ya kifiqhi haiwezi kuwa ni sunna ya Mtume wala ni sunna ya wale khulafai rashidin. Sunna ya kifiqhi inabaki kuwa ni sunna, ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia sio sunna ya kiistilahi ya muhadithin, sababu kama tulivyosema sunna kwa istilahi ya muhadithin ni maneno, matendo, takriri, sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mbona asema wa sunnati al-khulafai rashidin? Kwa kusema wa sunnati al-khulafai rashidin, tayari hii ni sunna ya kilugha, kwa maana iliyokuwa ada yangu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ada ya makhalifa wangu waongofu. Nini faida ya msemo huu ikiwa hii ni sunna ya kiistilahi ya muhadithin? Yani nini sunna ya kilugha? Faida yake ni kwamba tunaweza tukajifundisha ada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kule kwenye ile sunna ya kiistilahi. Miongoni mwa sunna ya kiistilahi tumesema kuna kitu kinaitwa takriri, matuzo. Kuna kitu tunajifundisha kutoka katika as-sunnati takririya. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaona mambo yanafanywa akayatuza, halafu asizindushe, pamoja na kupinga kwake bidaa sana, pamoja na kupinga kwake kukhalifu sana sunna yake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuzindusha kwamba haya mambo niliyoyaona yakitendwa na nsiyakataze, yabaki haya haya, mtu asifanye ambalo sikumfundisha. Maana hii taarifu ya bid'a kila siku yabadilika kwa hawa wenzetu. Kuna wakati walisema bid'a ni ambalo Mtume hakufanya, lakini kuna mambo mengi yakawa ni itiradhi kwao, siwezi kuyataja kwa muda. Wakaja sasa na kwamba bid'a ni kila ibada ambayo Mtume hakuifundisha. Sasa bid'a ni kila ibada ambayo Mtume hakuifundisha. Sasa kwanza tunauliza swali, katika zama zipi? Katika zama zake yeye, yani baada ya zama zake yeye, au toka wakati wake? Tukisema kwamba ni kila ibada ambayo hakuifundisha ikafanywa katika zisizokuwa zama zake, ni kwa dalili gani? Na tukisema kwamba ni tangu zama zake na yale aliyoyatuza, je? Mtu anakuja ndani ya swala Yani anaswali swala, alafu ndani ya swala mtu anafanya jambo Mtume hakulifundisha, na huku Mtume kasemaje? Sallu kama raaitumuni usalli. Lakini mtu anaswalisha alafu rakaa zote anasoma sura na qul huwallah. Watu wanapeleka taarifa, alikuwa ni kiongozi wa kikosi. Watu wanapeleka taarifa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba bwana yule uliyemweka kuwa kiongozi wetu akituswalisha kila rakaa anasoma sura nyingi, Fatiha sura, alafu anamaliza na qul huwallahu ahad. Kama ile kalianzisha huyu ibada hii ya kusoma sura hii kaianzisha huyu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuelezwa, hakutoa jibu wala hakutoa hukumu ya huyu mtu, mpaka kwanza akawaambia wale sahaba, muulizeni kwa nini anafanya hivyo. Kama ingelikuwa ile kullu bid'atin dhalala, ingelikuwa bid'a ni kila ibada Mtume hakuifundisha, hii ilikuwa huyu aambiwe pale pale, mwambieni sijamfundisha hivyo, au mwiteni hapa nimkaribie sasa hivi. Lakini Mtume asema muulizeni kwa nini anafanya hivyo. Ile bwana alipoulizwa akasemaje? Uhibbuha, naipenda Suratul Ikhlas kwa sababu ndani yake kuna sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunaweka mstari hapa. Kwanza kutumwa, muulizeni kwa nini. Na bwana aliposema naipenda kwa sababu ndani yake kuna sifa za Mwenyezi Mungu, Mtume asema mwambieni na yeye Mwenyezi Mungu anampenda kwa hii sababu yake anayotoa. Allahumma salli. Kwa kuwa innamal a'malu binniyati, ndio maana hiki kitendo hiki Mtume hakukikataza tu kwanza, tunapata ishara kwamba alikiona ni kizuri, lakini nia haijafahamika bado. Angelikiona ni kibaya hiki kitendo angekikataza pale pale. Kwa hiyo kakiona ni kizuri, lakini je, nia yake ni ipi? Isijakuwa nia ni mbaya. Ilipokuwa nia ni nzuri, basi kitendo kikawa ni kizuri moja kwa moja, ni kupewa bishara yule bwana kwamba Mwenyezi Mungu anampenda. Sasa hii sunna ya takriri hii hapa na inaungana na yale maneno ya Mtume, wa khairul hadi wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Khairal hadi, bora ya mwongozo. Na vitu tukisema mwongozo tunafahamu tunazungumza nini. Mtu anayetoa mwongozo sio lazima afanye yale yote ambayo yanaendana na mwongozo yule au ayaseme. Nasema tu kwamba bana, mwongozo wangu mimi, ukimkuta mtu yoyote ambaye ni mtu mzima, mpe heshima yake yote, muamkie kama ni salamu alaikum au hata hiyo shikamoo pia ipo pia jamani, eh? Muamkie salamu alaikum afu mwambie shikamoo, lakini usimwache akakuanza yeye. Kama uko ndani ya basi umekuta mzee kasimama, wewe una siti, mpishe akae, usimwache akasimama. Mwongozo sio tayari ushatoa mwongozo. Kwa hiyo sasa sio lazima basi umwambie pia, ukimkuta kabeba mzigo mpokee. Si kama nitakuwa naeleka ninakoelekea, nitakuwa naeleka. Umetoa mwongozo kwamba mwanao amheshimu mtu mzima na ampe heshima zake zote. Sio lazima umwambie ukimkuta kabeba mzigo mpokee, akikutuma nenda, ukimwona afua mpokee, ukikuta sijui ya nini atafuta mtu wa kumtuma mwambie akutume wewe. Yatosha kumwambia muheshimu mtu mzima. Ukimkuta kwenye gari kasimama, pisha akae, wewe simama. Ukimkuta mtu mzima anza kumsalimia. Shamaliza. Kijana mwenye akili ataunganisha na kwa wewe umetoa mwongozo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mwongozo. Katika mwongozo ambao unafidisha sana Miongoni mwa miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hii sunna ya takriri. Sunna ya takriri ni mwongozo unaonufaisha mno, na ndio umumi wa ile man sanna fil islami sunnatan hasana, sunna ya kilugha pia ile. Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'di. Wasiotaka sunna ya kilugha ambayo kila sunna ni sunna ya kiistilahi tu, wanasema kwamba ni mwenye kuendeleza sunna nzuri. Sunna nzuri yaendelezwaje? Wanakupa sababu nuzuli, yani sababu ya hadithi Mtume kusema vile kwamba kuna mtu alitoa sadaka kubwa na sadaka ilikuwepo kabla. Sasa swali linakuja, kama ndivyo, kwa kila atakayetoa sadaka leo yule apata, na mimi leo nikitoa sadaka nimeendeleza, sio? Atakayetoa sadaka kesho na mimi napata, si nitakuwa manake? Kama ni mwenye kuendeleza suna iliyo nzuri, na yule bwana alitoa sadaka na sadaka ilikuwepo kisheria, akatoa sadaka ndo akaambiwa man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'di, basi haitaishia kwa yule tu. Leo Sheikh Muhammad Hassan akitoa sadaka kesha nitangulia na mimi kesho nikitoa apata thawabu. Ndio hivyo. Yupo anaweza kusema hivyo? Muhali. Maana ingekuwa mzee watoa sadaka siku moja tu basi, waongoja watakaokuja mpaka kiyama, wewe wapata thawabu za sadaka. Hii ni kuanzisha, mwenye kuanzisha katika Uislamu sunnatan hasana, jambo au ada iliyo nzuri, atapata malipo ya ada ile au ya jambo lile. Ukisema jambo, ukisema ada, kawaida, njia, vyote sawa tu. Kwa kule kulianzisha kwako ile staili ya utoaji aliyoanzisha yule bwana yule, na watu wakaja na staili ile, ndiyo iliyomfanya apate malipo yake. Na ndio maana waman sanna fil islami sunnatan wa sanna sunnatan sayyi'a falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'di. Ukisema sunna pale ni sunna ya kiistilahi, kwa hiyo kuna sunna sayyi'a ya Mtume, sio? Hapo ndio inaleta shida zaidi. Kwa sunna pale ni sunna ya kilugha, na sunna ya kiistilahi ya muhadithini inaweza ikathibiti kwa hadithi, inaweza ikathibiti kwa Qur'ani. Asemaje? Fa idha qadaytum manasik, asemaje? Fadhkurullah fa idha fadhkurullah inda al-mash'ar al-haram. Si aya asema hivi? Mwanzo alipoanza sikumbuki vizuri. Na fa idha afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Mkitoka huko Arafa huko, mkibubujika nyinyi kutoka Arafa, maana watu wengi mpaka ikaitwa ifadha, basi mtajeni Mwenyezi Mungu mbele ya Mash'ari al-Haram. Je, yuko mwanazuoni aliyesema kumtaja Mwenyezi Mungu mbele ya Mash'ari al-Haram ni wajibu? Hakuna hata mmoja. Kwa ni sunna kumtaja Mwenyezi Mungu inda al-Mash'ari al-Haram. Ni sunna iliyothibiti kwa kitu gani? Kwa Qur'ani. Na ziko sunna zilizothibiti kwa hadithi ambazo ni nyingi, kama vile rawatib zile za faraidh na kadhalika. Pia ziko sunna zilizothibiti kwa kiasi, ziko sunna zilizothibiti kwa ijmaa, ambazo ni sunna gani hizo? Sunna za kiistilahi ya fuqahai. Ama hizi sasa sunna za istilahi ya muhadithin, hizi sasa zinamhusu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mahali niliwahi kusema kama hivi kwamba takriri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatufundisha kwamba mtu aweza fanya jambo zuri Eza anzisha jambo zuri ambalo hakufundishwa na Mtume kama alivyofanya sahaba. Akaniuliza mtu, kwani takriri yaendelea mpaka leo? Kiukweli sikumjibu kwa kuona kwamba huyu hakuelewa sana, atansumbua. Ilikuwa ni group fulani la WhatsApp hivi, kwa huyu atansumbua nikimjibu maelezo yote haya, alafu asema kwani takriri yaendelea mpaka leo? Najua alikuwa kalenga wapi. Ataka aseme hivi, kama takriri haiendelei, wewe ukianzisha ambalo Mtume hakukufundisha, nani atakayekwambia lafaa? Turudi kwenye yale yale ya kwamba kwani muongozo lazima utaje kila kitu? Mwongozo unaelekeza kwamba fanya hivi, ukikutana namna hii utafanya hivi, ukilikuta hivi utafanya hivi, alafu sasa wewe mwenyewe utaunganisha. Kwa si lazima takriri iendelee. Takriri ilishakwisha toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imetufundisha kwamba sio lazima ibada ukiifanya awe Mtume kaifundisha. Na kama ingelikuwa kufanya ibada ambayo Mtume hakuifundisha kwa ishia wakati wa swahaba, kwa ishia wakati wa uhai wake, angezindusha juu ya hilo. Kwa sababu kwa hukumu ya hawa wanasema ile ni bid'a, kufanya ambalo Mtume hakufundisha wala halikutuzwa na Mtume. Kwa hiyo uishie kwenye lile alilolituza tu basi, lakini ambalo hakulituza usilifanye. Ndivyo wanavyosema. Mtume angesema kwamba msione mwafanya mambo mimi nawapa bishara, mwafanya mambo sikuwafundisha na yakubali, msione hivi alafu baadaye huko mkasipo mkaja mkayaanzisha, atakayeanzisha itakuwa bid'a. Angesema hivyo, lakini hakusema. Kwa kuwa hakusema ni kwamba ni jambo linaendelea. Bid'a zipo na sunna zipo. Sunna ni kila lile lilozuri alilofundisha Mtume, alilofundisha Qurani, la kiasi, la ijmai, la istihsani, yote ni sunna. Bid'a ni lile lililokhalifiana na sheria. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, mwenye kuzusha katika hii dini yetu lisilokuwepo. Ma laysa minhu, hii ma laysa minhu ndio hilo, ma laysa minhu ndio bidaa zenyewe. Mfano kama ninavyosema siku zote, ile Qur'ani ikisoma watu wakapiga makelele ni bidaa ile, sababu iko kinyume na nini? Na sunna. Kwa ukimsikia Abdalla Rajab apasuka sana, ndio utulie sana, umsikize vizuri. Kwa watu washaanza, hasa wale watoto kule shaanza kupiga makelele hapo kwa sababu Abdalla Rajab. Hizo ndio bidaa zisizotakiwa. Au kama vile watu walivyokuwa wakifanya wengine huko nyuma, mama kamaliza sijui ni eda, sijui kamaliza nini, 40 sijui, enda ogeshwa, mwagiwa maji na mwalimu akiwa kavaa sijui kanga mbili, na hata kama kavaa magauni matatu ni bidaa kumwagia maji, kumtoharisha ni bidaa, sababu atakiwa ajistiri, na ukishamwagia maji stara hakuna tena. Walkamalu lillahi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Jabir upo? Kupe kidogo. Tunajuana. Ikiwa man sanna fil islami sunnatan hasana, mbele pakafanywa kitu kibalagha wanaita mukabala. Hapa kuna maswali matano, lakini moja katika hayo, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a. Swali, je, katika Uislamu kuna sunna sayyi'a? Kwa sababu ni mukabala. B, hiyo sunnatan hasana hapo ilipokaa, kwa sababu tumetoka katika fil islami, hiyo ni maarifa. Hii ni hali ama sio, au ni sifa? Sababu aljumalu ba'da an-nakirati sifatun wa ba'da al-ma'arifi hawalu. Ikiwa ni hali, ni halu lilfa'ili, ni halu lilmaf'uli, ni halu lilfi'li, ili tupate maana ngumu kumeza. Lakini vijana tunaamshwa na mashehe hawa.
Ili mradi tuongeze kasi ya kusoma. Hayo yote wanatuambia, inafika wakati anasema kitu shekhe, inakulazimu usinzie kwa sababu huelewi. Naamini kuna watu hawakukuelewa kabisa ule mfano uliotoa. Kwa hiyo mimi nikitoa sadaka nitaendelea kupata. Yaani pale umechanganya vitu viwili wakati mmoja, alafu haraka haraka, elimu na akili. Kwa sababu wewe si umeendeleza na kutoa sadaka ni jambo lipo. Sasa mimi ninavyotoa manake naendeleza, ikiwa ndio maana. Kwa hiyo kila atakayefanya mbele ni thawabu na mimi napata kama zile. Si nitakuwa natoa sadaka siku moja tu, afu mimi wanaokuja mbele wote mimi napata. Ngumu kidogo.